16 kwenye michezo 7.
Ndio.
Ni kama Simba imerejea kwenye ubora wake au bado?
Ya. Unaiona Simba ikiwa ina flow. Nadhani mmeona uwanjani Simba ikiwa inacheza, na sisi target yetu kubwa, ligi bado mbichi, yani changa. Tumepoteza alama 5 kwenye ligi, lakini ligi bado mbichi. Ili tuwe mabingwa lazima tucheze michezo yetu, ndio kama unavyoona, na lazima tucheze michezo yao.
Michezo yao mnachezaje?
Sikilize, ili Simba awe bingwa lazima tucheze michezo yetu kama unavyoona leo, na lazima tucheze michezo yao ili Simba awe bingwa. Tunaona Simba ikiwa inacheza uwanjani, Simba ina flow, inacheza vizuri, mpira mzuri. Wachezaji wazuri wamekuja, unaona timu ikiwa inacheza. Na kuna baadhi ya wachezaji mnaona viwango vyao vimeshuka uwanjani. Umeona kama Kibu Denis alizishi mashabiki. Ila unamuona Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama akiwa anatoa zile dozi zake Mwamba Lusaka. Na hii ni onyo kwa wana Simba. Mimi hapa akiwepo Mavara, wewe ukiwepo na waandishi wote mkiwepo. Mimi kabla hata viongozi wa Simba hajaanza kumrudisha Chama, nilisema kwa ninavyoiona mimi Simba kuna haja kumrudisha Mwamba Lusaka. Leo Chama karudi. Nimeona comment za mashabiki wenzangu, watu wengi wamembeza Chama, watu wengi wamesema Chama si nini, lakini leo hiyo inamuonyesha ufalme wa Chama uko pale pale. Wana Simba, mmeonaje kiwango cha Chama?
Clatous Chota Chama.
Ngoja. Wana Simba, mnamwonaje Chama?
Gravity.
Yule Chama Mwamba Lusaka, Simba falsafa yake lazima uwe na namba 10 mnyumbulifu design ya Chama. Kibabage mmemwonaje? Kibabage mmemwonaje?
A few moment later, Mandala inakuja a few moment later.
Mchezaji mzuri lazima tumsifie. Kibabage anacheza, unamuona kabisa anavyocheza Kibabage, na ndio mchezaji ambaye tunamtaka design ile. Kibabage mchezaji mzuri, Kibabage mchezaji bora, unamuona akipita pembeni, anatengeneza nafasi, ana uwezo wa kupanda, anashuka, anarudi. Simba tunataka ubingwa. Ili tuwe bingwa lazima tucheze mechi zetu na lazima tucheze mechi zao. Hatufichi.
Na ni kweli.
Hatufichi. Tunacheza mechi zetu na tunacheza mechi zao. Taka sitaki ni lazima, sio yali. Lazima tucheze mechi zao. Simba wawe bingwa. Tupo nyuma pointi 3, tupo nyuma pointi 5. Lazima tucheze mechi zetu na za kwao tunacheza. Mwamba Lusaka huyo hapo umemwona?
Libasse Gueye man of the match umemuona?
Ni mchezaji hatari. Ni mchezaji hatari. Mchezaji huwezi kumuelezea kwa lisali moja au nusu saa. Ili umuelezee unatakiwa utenge muda masaa 7 ili umchambue. Ni mchezaji mwenye uwezo, ana uwezo mkubwa uwanjani, unamuona kidibo. Ni mchezaji mzuri. Yeah.
Hawaelewi, hawaelewi.
Libasse Gueye man of the match, mchezo wake wa kwanza kwenye ligi, goli lake la kwanza. Anaonekana anakuja kuibeba Simba.
Wampe taarifa huyo wa kwao.
Sikiliza, Simba kwanza tumekubali. Kama hujui Simba tulikubali kwamba timu yetu kuna udhaifu tunao, si ndio? Tumekubaliana nao na ndio maana unaona viongozi wa Simba wanajitahidi kukutengeneza kikosi. Unaona kabisa wachezaji wapya wamekuja na wana uwezo mkubwa. Namuona Selemani Mwalimu akicheza kama namba 9, anakupa ile ladha ya namba 9. Haaland. Selemani Mwalimu Haaland unamuona pale mbele. Mwalimu alitakiwa Man City. Sisi tumemzuia tukasema tuna kazi naye.
Na ni kweli. Na salamu ziwafikie.
Mwalimu sisi tuna kazi naye.
Salamu ziwafikie.
Umeelewa? Chama Mwamba Lusaka karudi. Kila mwana Simba moyo yake. Jamani, tumemsamehe Chama, tujamsamehe?
Eh bwana
Ngoja. Wana Simba, Chama tumemsamehe, tujamsamehe? Chama una baya, Chama karudi nyumbani. Chama karibu nyumbani. Namba yako umepewa. Cheza mpira relax. Wana Simba tuna kinyongo na wewe. Chama tuna kinyongo na wewe. Cheza, cheza mpira. Namba 17.
Mandala, nyimbo yenu mnaitaka robo finali. Kwa mechi ya leo Esperance anakufa.
Sikiliza, usimalize, ngoja, ngoja, wait, wait, usimalize. Narudia, Simba ndio timu pekee itaenda robo finali Tanzania.
Yanga aende.
Nisikilize mimi, nakwambia mimi, Simba ndio timu pekee inaenda robo finali klabu bingwa. Hakuna timu itaenda Tanzania zaidi ya Simba.
Yaani Yanga mwenye pointi 4 aende.
Hawezi kwenda. Yanga hawezi kwenda. Anapigwa na Mwarabu, anapigwa na Mwarabu tena, anasana na Mwarabu, anatolewa na pointi 5. Unabisha. Unabisha.
Bisha Mandala.
Unabisha. Wewe umepewa na Yanga na maana unabisha. Unabisha.
Yanga unaiona Mandala.
Kwa nini ubishe? Wewe unabisha mpira. Wako wewe unabisha, unabisha mpira. Yanga hawezi kufungwa na Mwarabu, unabisha. Yanga hawezi kufungwa na Mwarabu tena unabisha, hapo unasema unabisha. Unakataa.
Yanga anafungwa mechi zote tatu zilizobaki. Simba tunashinda mechi zote tatu na tuna hasira. Sisi tunataka tujenge rekodi Afrika nzima kwamba tumeingia robo finali kwa pointi 9 za mwisho. Yaani pointi 9 za mwisho ndio robo finali. Ndio tumeanza, shughuli imeanza hapa. Yule mchezaji mpya bado hajaanza. Sikiliza, Mkongo Brazzaville hajaanza kazi.
Mwalimu wa Pacome umemuona yule mwalimu wa Pacome?
Shughuli ya baba bora. Nani? Mwalimu
Uliniambia mwalimu wa Pacome yani Senti Oula, umemuona?
ndio wewe ni kiwango chake uwanjani. Alafu mtoto mnafiki wewe. Kwa hiyo hujaona kiwango chake uwanjani. Kipindi anacheza pembeni hujamuona. Kipindi anaingia katikati hujamuona. Huyo ni teacher Pacome, kaja na chaki ili amfundishe Pacome kwa anacheza vipi mpira. Sisi ndo tumekuja sasa hivi Simba tumerudi. Na kama hujui wana Simba sasa hivi tuna umoja. Tunaona umbea wenu huko mnaoendelea. Tumeona leo huko mchachokifanya leo huko wapi huko? Huko kaburi moja, umbea wenu mnaofanya tumeuona. Oh, sasa hivi Sigira Mandala, oh, wamepewa hela. Tumebadilisha mfumo.
Mmebadilisha mfumo.
Wana Simba tumegundua kwamba tunavyotengeneza timu tunasemana, tunawapa chance maadui zetu. Sasa hivi wana Simba tusemani, tunatengeneza timu yetu. Sasa hivi hamna mbaya kwenye Simba, wote tupo wasafi, tunatengeneza timu yetu.
Mandala, pale KMC uwanja umefungwa, wakija huko hivi mnawakaribisha?
Yeah. Hatuwataki. Hatuwataki huko. Watafute pa kwenda. Kwanza huku ni jeshi. Umesikia? Ngoja, ngoja. Hili jeshi. Jeshi hairuhusu uchawi. Jeshi aliruhusu, ngoja. Jeshi aliruhusu uchawi. Waende Chamazi kule. Kule waende. Hatutaki watu. Hatutaki umbea. Waende Chamazi. Hatutaki umbea sisi. Tumeongea na JKT. Tumeongea na JKT. Kodi ya Yanga tutalipa sisi. Sikiliza, sikiliza. Tumeongea na JKT, kodi ya Yanga tutalipa sisi. Kama Yanga atakakuja tutalipa kodi mara mbili. Yanga asije huku. Waende huko za Azam. Waende Azam. Kama JKT wana shida na hela, kodi ya Yanga tutalipa. Tena nitailipa mimi. Sio Jayrutty. Mimi ndo nitalipa kodi ya Yanga. Naweka ahadi. Kama Yanga atakaja mimi nitalipa kodi. Yanga asije huku. Tunabaki wenyewe.
Unamuogopa Yanga Afrika?
Wache. Tajiri, tajiri. Ya. Tajiri. Mimi ndo nalipa.
Mandala,
Mimi ndo nalipa.